Left, right and center. Ati huyu waziri ya Ruto anasema ati wewe ukijua pahali goons wako na polisi wameconfirm, ati wewe usiende hapo. Sasa tunauliza sasa kanisani, kwa sababu goons walikuja All Saints Cathedral, watu wasiende kanisani? Kijana mtukutu, wameiba mali ya Kenya, kichwa imefura, eh? Wanaongelesha Wakenya vile wanataka. Ati waziri anaambia watu ati ukisikia goons na polisi wameconfirm goons, ati usiende. Sasa kama polisi wameconfirm goons, si wawashike? Sasa juzi kijana mmoja mbunge ya Mukurweini amesema, wewe Kasongo, tengeneza department ya goons ya 411 ya kujulisha Wakenya pahali goons wako ndio wasiende wapi? Mtusaidie. Sababu waziri amesema ukisikia iko goons usiende hapo. Vile goons wamejaa Kenya nzima, watusaidie wafungue department ya kueleza Wakenya pahali goons wa ndio wasiende hapo wasiumie. Mimi nasikia vibaya sana. Hasa ile kitu nafanya mimi roho yangu iufike na nikuwe na uchungu na nishindwe mpaka kulala, ni kwa sababu huyu Kasongo mimi ndio nilimsaidia. Mimi na hii watu ya mlima tulimpatia kura milioni 4 akakuwa rais wa Kenya. Sasa hii shida yote iko Kenya, sisi ndio tulilete, na ndio sisi kwa sababu sasa lazima turekebishe ile makosa tulifanya, na ndio mimi nasema huyu mtu lazima aende nyumbani, lazima aende nyumbani. Anasema, "Oh, Riggy G, kazi ya jamii." Wewe unijui vizuri, utanijua mwaka ujao. Yote wapeleke wewe nyumbani, mimi ndio nitaunganisha hapa. Ol Kalou tumemuonesha kivumbi. Tukitoka hapo mambo hizi ng'ombe zenu, umeuliza naenda wapi? Naenda KMC kuchinjwa. KMC ni ya serikali, inasimamiwa na wanajeshi. Ndio hata mkifuata nyayo ya ng'ombe hampati, si ndio? Hii ng'ombe yote Kasongo na Duale ndio wanatumana ng'ombe ziibiwe, wanaenda kuuza KMC, wanachukua pesa. Na wale wanajeshi wako pale, mnatukosea. Mbona mnakubali kuchukua ng'ombe ya wizi, ng'ombe ya Wakenya, ya wananchi, inaletwa pale, inachinjwa, mnauzia Wakenya, alafu mnalipa huyu gavana Guyo na wengine pesa, yeah? Wewe gavana Isiolo umechaguliwa na watu ya Isiolo, imekuwaje wewe ndio unasaidia wizi ya ng'ombe na kupeleka nyama pale KMC? Wewe unakula jasho ya watu ya Isiolo, unafurahia damu ya wale watu wanauawa ng'ombe zikiibiwa. Na hii damu itakula nyinyi. Hii damu hii mumemwaga Isiolo, mwaka ujao mtakuja kujua. Mambo ya mashamba ya community land pale Isiolo. Unajua serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa imetumana watu ya jeshi, watu ya National Intelligence Service, wakafanya survey ya madini, minerals in Kenya. Kasongo alipoingia akaitisha hiyo report kwa Director General, alikuwa anaitwa Kameru. Pahali yote iko madini, hiyo mashamba ananyakua moja kwa moja kila siku. Pale Samburu County hiyo mashamba amechukua. Hapa Isiolo anachukua mashamba yote iko na madini. Hata pale Mrima Hills nitakuwa nikitoa taarifa hivi karibuni. Iko wazungu walikuja juzi kutoka Amerika, wanataka kuchukua hilo Mrima Hills ambaye imejaa madini ya zaidi ya 10 trillion, pesa ambaye ingesaidia watu ya Kwale County. Wazungu wametoka Amerikani juzi, wamekuja kufanya hiyo njama, na hizo details nitakuwa nikiwachilia kabla sijasafiri. Kwa hivyo niseme mambo mama amelia hapa, mambo ya title deeds ya Isiolo, mambo ya community land katika Isiolo na Marsabit. Mimi nataka kutoa ahadi nikiwa kiongozi ya kwamba tukipata nafasi ya serikali mwaka ujao, within one year Tutarejista mashamba yote ya Isiolo. Communal land ikuwe registered, ile private land ikuwe registered. Juzi hapo wametuma ati shamba ya polisi 600 acres wananyakua without the consent of the community, without compensation. Na mimi niseme, Kasongo na watu yako, hii mashamba yote mnachukua, nitakuja kurudisha kwa wenyewe. Mambo ya abductions and forced disappearances. Hiyo kijana ya Marsabit hapa amelia na Isiolo. Kenya ni nchi ya sheria. Kama mtu amefanya makosa, shika yeye, peleka kotini, afanyiwe kesi. Kama ako na makosa ahukumiwe, kama hana makosa aende nyumbani. Hii maneno ya polisi kushika watu na kuua ni mambo hawezi kubalika. Na huyu Kasongo tulikuwa tumesikizana kabla hatujachaguliwa ya kwamba tukipata serikali, hiyo maneno ya mauaji kiholela haitafanyika. Huyu Mohamed Amin DCI ameletwa kwangu na Duale kabla hajapatiwa kiti ya DCI, akitaka nimtemee mate na nikubaliane na Kasongo apatiwe DCI. Mimi nikamuuliza Amin, hii kazi ukipewa utakuja kuua watu? Akasema siwezi, mimi ni Muislamu. Nikamuuliza utakuja kuteka watu nyara? Akasema siwezi, mimi ni Muislamu. Nikamuuliza Mohamed Amin, una hakika? Akaniambia mimi naweza hapa na Koran. Nikamwamini, nikambariki, nikamtemea mate, nikamwambia Ruto, wacha hii kijana achukue hii kazi. Kufika pale amegeuka. Mambo yote ya cover up. Kuna mama anaitwa Rachel Wandeto. Murkomen na Kaja walienda hospitali, wakatoka, wakatumana usiku, wakauawa. Amefanya cover up. Rais amesema wale watu waliua Rachel Wandeto watakamatwa. Rais wa Kenya miezi 3 hajakamatwa.